Mungu wangu, hiki ni nini? Aliongea daktari huku akirudi nyuma. Daktari alirudi nyuma hatua kadhaa, kisha tena akarejea haraka akarudi kwenda kumdaka mtoto ambaye alikuwa anamalizikia kutoka. Baada ya mtoto kutoka, mke wa Juma alizimia na kupoteza fahamu. Nesi kwa uoga alikimbia kutoka mule ndani. Nesi, Nesi, aliita daktari. Tangu nianze hii kazi sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Hii ni laana au ni nini? Ah, mtoto anamkia na sura ya ajabu kama hivi, aliwaza daktari. Mtoto aliyezaliwa alikuwa anamkia. Wakati anatoka, daktari na yule nesi walirudi nyuma baada ya kuona ule mkia, wakadhani ni nyoka. Ndio maana walitaka kukimbia kwa uoga. Daktari alimchukua yule mtoto na kwenda kumuhifadhi sehemu ambayo wanahifadhia watoto. Taarifa ile ilisambaa pale hospitali kwa haraka kama upepo. Kila mmoja aliongea lake. Mwenzangu, uoga ulinishika nikaona nitoke nduki, aliongea yule nesi aliyekimbia. Lakini haiwezekani. Vipi binadamu mzima kama yule akazaa mtoto asiyeeleweka kama yule kweli jamani? Tena mwenye mkia, aliuliza mwenzake. Aisee, mimi mwenyewe sielewi. Nimeshangaa. Aisee, nimeshangaa sana kuona hali ile. Yaani ilibaki kidogo tu nizimie, aliongea yule nesi. Wewe, daktari anakuita kule, amekasirika huyo. Hebu nenda haraka, aliongea mwenzake. Yule nesi aligeuka nyuma na kumwona daktari akiwa amekasirika sana. Hofu ilimwingia na taratibu akamfata daktari pale alipokuwa amesimama. Hivi hii ndio tabia gani? Hujui kama unavunja miiko ya kazi? Unaanzaje kutoa taarifa za mtoto bila ruhusa? Alifoka yule daktari. Mimi sijasema. Sasa kasema nani? Mbona hospitali nzima wanajua kuhusu huyu mtoto? Mimi sielewi amejuaje. Hauelewi vipi wakati mule ndani tulikuwa mimi na wewe? Hauoni kama unavuka taratibu? Halafu mbaya zaidi unajifanya kukataa. Yaani upumbavu umefanya wewe, halafu saizi unakataa kwamba sio wewe. Hivyo una akili kweli? Maneno yale yalimuingia nesi. Akawa mpole, alijua kosa lake. Samahani daktari, naomba nisamee. Naomba unifichie hii siri, watu wasijue kama ni mimi niliyetoa hii siri na kuisambaza hospitali. Samahani dokta. Halafu kwa nini ulikimbia mule ndani? Kwa nini uliondoka wakati mimi nakuhitaji? Mgonjwa yupo kwenye hali kama ile, alafu unakimbia. Mimi niliogopa, nilijua nyoka dokta. We haufai kabisa kuwa nesi, na hili nitaliandika kwenye taarifa zako, alifoka daktari na kuondoka. Baada ya masaa kadhaa kupita, mke wa Juma fahamu zilimrejea. Kitu cha kwanza alichoongea baada ya fahamu kumrejea ni kumtaka mwanae. Mwanangu, mwanangu yupo wapi? Nataka nimuone mwanangu. Hivi anajua kweli mwanae yupo tofauti sana? Nesi alimuuliza mwenzake. Atajuaje wakati alikuwa amezimia? Da, mbona kama hii ni mitihani mikubwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tumletee hivyo hivyo au? Aisee, mimi nashauri twende tukamuulize daktari. Daktari atatuambia nini tufanye. Walishauriana manesi, wakatoka kwenda kuongea na daktari. Baada ya kushauriana na daktari, daktari aliamua yeye mwenyewe ndiye akampe mtoto na kumweka sawa kisaikolojia. Daktari aliongozana na wale wauguzi wakamchukua mtoto na kumpelekea mke wa Juma. Mke wa Juma baada ya kuonyeshwa mwanae alimkataa kata kata, kamwe yule siye mwanae.
Mmenibadilishia mwanangu, namtaka mwanangu, huyu sio mwanangu, aliongea mke wa Juma huku akilia kwa uchungu. Daktari alitumia saikolojia kubwa hadi mke wa Juma akatulia. Kwa upande wa Juma, fahamu zilimrejea. Alitibiwa akawa sawa. Lile panga alilopigwa halikuwa limemwingia kisawasawa. Baada ya fahamu kumrejea na kupewa matibabu, alitaka kumwona mke wake. Ndugu yake aliyekuwa amefika asubuhi kumwona alimsindikiza kutembea mpaka kwenye wodi alikokuwa amelazwa mke wake. Alimkuta mke wake akiwa ameshika mtoto huku akilia. Kwa haraka haraka Juma alimuona mkewe analia na akajua analia kwa furaha kutokana na changamoto walizokutana nazo njiani usiku ule wakati wanakuja hospitali kwa ajili ya yeye kujifungua. Usilie mke wangu, yale yote yameshapita. La msingi ni kumshukuru Mungu kwa kuwa umejifungua salama. Namwomba mwanangu nimshike, aliongea Juma huku akimsogelea mkewe. Ah, vipi? Mbona mtoto yupo hivi? Alishtuka Juma baada ya kumwona mwanae. Mkewe aliendelea kulia bila kujibu chochote. Mbona hunijibu? Mbona sielewi? Tatizo ni nini? Mbona yupo hivi? Au huyu mtoto sio wangu? Lakini mbona umemshika wewe na unambembeleza? Aliuliza maswali mfululizo. Daktari baada ya kuona taharuki ya Juma alimshika mkono na kumwambia waende ofisini. Twende ofisini kijana, aliongea daktari huku akimshika mkono Juma. Ofisini nikafanye nini? Nataka kumwona mwanangu. Mwanangu yuko wapi? Mwanao yupo wapi? Mwanao si huyo hapo ameshikwa na mke wako? Hapana, sio mwanangu. Hapana, huyu sio mwanangu. Hapana, hapana, alipiga kelele Juma. Aliutupa mkono ambao daktari alikuwa amemshika, kisha akamsogelea mke wake na kumuuliza, nimekukosea nini mke wangu? Kosa lipi? Huyu sio mtoto wangu. Sio kabisa, sio mtoto wangu, aliongea Juma huku akimtikisa tikisa mke wake. Haukupita muda mrefu, waandishi wa habari wakafika kuripoti tukio la mke wa Juma kuzaa mtoto wa ajabu ambaye anamkia. Baba Tatu baada ya kutoka nyumbani alienda maeneo ya chuo kikuu. Alipaki gari lake pembeni, gari la gharama, na kuingia kwenye mgahawa mmoja. Alienda kaunta akaagiza chakula na kutoa shilingi 10,000. Mhudumu alipotaka kumrudishia chenji alikataa na kumwambia abaki nayo. Alienda kukaa kwenye meza akaletewa chakula. Macho yake yalikuwa yanaangaza kushoto na kulia kuangalia mabinti wa chuo ambao walikuwa wamefika pale kwenye ule mgahawa. Katika kuangalia angalia, macho yake yalikwama kwa Mary ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili pale chuoni. Alimpungia mkono na kumuita. Mary alienda bila hiana. Habari yako binti? Nzuri, shikamoo. Marhaba. Sasa naomba nikuagize mara moja. Nimesahau fedha ya malipo kwenye gari pale. Naomba kanichukulie binti yangu. Ukifungua mlango na kuingia kwenye gari, utakuta kibegi kipo kwenye siti. Kifungue, utakuta hela kidogo. Naomba chota kiasi niletee. Mary aliguna. Lakini baada ya kufikiria akaona sio shida, wacha aende. Mlango sijafunga, nimegesha tu na funguo, aliongea Baba Tatu. Mary alitoka moja kwa moja mpaka nje kwenye gari la Baba Tatu. Alifungua mlango na kuingia ndani. Alifungua kile kibegi kilichokuwa mule kwenye gari na kukuta noti kibao za 10,000 10,000. Da, I say, kuna watu wana hela. Hela zote hizi, halafu hata haogopi kuibiwa. Da, ukimpata mzee kama huyu awe danga lako, mbona raha sana, aliwaza Mary. Mary alichota hela kidogo kama alivyoambiwa na kumpelekea Baba Tatu. Alifika ndani na kumkabidhi Baba Tatu.
Baba Tatu alizipokea na kuzihesabu. Ah, mbona umeleta kidogo? Sasa hapa wewe nakupa vipi? Kwani kwenda kuchukua hela lazima unilipe mzee wangu? Lazima nikupe kiasi. Kusoma ni kazi ngumu sana. Inabidi uwe na hela ya kutosha ya matumizi. Usijali mzee wangu. Hapana, alijibu Baba Tatu. Kisha akasimama kwenye kiti na kumshika mkono Mary. Twende kwenye gari nikakupe kiasi. Haiwezekani nikutume alafu nishindwe kukulipa, aliongea Baba Tatu. Kitendo cha Baba Tatu kumshika mkono Mary kilimshtua Alfani ambaye ni mpenzi wa Mary. Yote hayo wakati yanatokea, Alfani alikuwa kwa mbali akiangalia. Kitendo cha Baba Tatu kumshika mkono kilimfanya asimame na kutaka kwenda. Mary alijua mpenzi wake amechukia kwa kitendo kile. Alimbinyia jicho na kumwambia atulie. Alfani akatulia kama Mary alivyomwelekeza. Mary aliongozana na Baba Tatu mpaka nje kwenye gari. Baba Tatu alifungua mlango wa gari na kuingia ndani. Ingia, mbona umesimama hapo? Aliongea Baba Tatu. Mary alitazama kushoto na kulia, kisha akaingia. Nikupe shilingi ngapi kwa kazi uliyoifanya? Kazi gani? Mbona sijafanya kazi yoyote? Kukuchukulia hela tu ile nao ni kazi kweli mzee wangu? Mimi nimekusaidia tu. Kwa hiyo hautaki malipo? Ndiyo. Kama hutaki, mimi nakupa tu. Niambie kwenye masomo yako nini kinakutatiza sana? Aisee, shida inayonisumbua ni moja tu. Ipi hiyo? Sina kompyuta mpakato. Yaani napata shida kweli kweli. Nikitaka kuchapa kazi zangu mpaka nimuombe mwenzangu. Na yeye akiwa na kazi zake, unakuta nashindwa kufanya kazi zangu kwa wakati. Ah, hilo tu. Hiyo kompyuta mpakato inauzwa shilingi ngapi? Hata sifahamu. Zipo hadi za 300,000. Za 300,000 hizo si zinakuwa used? Hebu twende nikakununulie saizi. Au una ratiba nyingine? Hapana, twende, aliongea Mary. Moyoni mwake alianza kujiona mshindi. Siku zote alikuwa anatamani kupata mtu wa kumlea pale chuoni. Mpenzi wake Alfani alikuwa anashindwa kumhudumia vile ambavyo yeye anataka. Fedha alizonazo kwenye begi na uzuri wa gari la Baba Tatu vilimchanganya sana Mary. Waliondoka moja kwa moja hadi kwenye maduka yanayouza kompyuta. Alichagua aliyokuwa anaitaka. Bila shida Baba Tatu alilipa. Kompyuta aliyoichagua ni aina ya Dell, toleo jipya kabisa, ambayo ilikuwa inauzwa 800,000. Baada ya kununua ile kompyuta, waliingia kwenye gari. Sasa mrembo, tunafanyaje? Bila shaka mpaka sasa utakuwa umeshanielewa, kwa kuwa mimi kwako nimeoza sana. Nimevutiwa sana na wewe. Ndio maana hata hela natoa tu bila kufikiria, aliongea Baba Tatu. Nitampa mapenzi motomoto mpaka amsahau mke wake. Hii nafasi naitumia vilivyo, aliwaza Mary. Mimi mwenyewe nishakupenda tangu kule chuoni, ila namuogopa tu mkeo, aliongea Mary. Kuhusu mke usijali, mi sina mke, naishi peke yangu, na kama utanifurahisha nitakuoa wewe. Kweli? Ndiyo, kweli. Kwa nini isiwe kweli? Kwa nini nikukatalie mtoto mzuri kama wewe? Waliongea mawili matatu. Waliongea mawili matatu. Baba Tatu akageuza gari na kuelekea kwenye hoteli moja maarufu iliyoko nje kabisa ya mji. Walichukua chumba na kujifungia ndani. Mary moyoni mwake alikuwa amempania sana Baba Tatu. Alipanga kumpa mapenzi motomoto mpaka amsahau mkewe. Bila kusubiri na bila maelezo. Baada ya kufika ndani, Mary alivua nguo zote na kumvamia Baba Tatu.
Baba Tatu akabaki mdomo wazi, akatumbua macho kama paka aliyebanwa na mlango. Vitu alivyokuwa anamfanyia Mary hakuwahi kukutana navyo. Nampa mapenzi motomoto mpaka achanganyikiwe, na akishachanganyikiwa atatangaza ndoa tu. Akinioa tu habari yake imekwisha. Nitamuua ili nirithi mali zake zote, aliwaza Mary. Muda ulienda wakafanya walioyafanya. Baada ya kumaliza, Baba Tatu alichukua begi lake na kumkabidhi Mary 300,000. Sasa Mary, hebu shika hii, itakusaidia katika matumizi yako madogo madogo. Asante, nashukuru, alijibu Mary. Walitoka pale hotelini na kuondoka. Baba Tatu alimpeleka Mary mpaka karibu na chuo, akamwacha aende hosteli. Mary alishuka kwenye gari na kuelekea chuoni. Kama danga nimepata. Yani siku ya kwanza tu ananipa laptop na kunipa 300,000, danga nimepata, alijisemea moyoni mwake Mary. Lakini wakati anapiga hatua kadhaa mbele, alijihisi tofauti. Aliona mwili wake haupo sawa kabisa. Baba Tatu baada ya kumshusha Mary, alichukua simu yake na kumpigia mke wake. Simu iliita kisha ikapokelewa. Upo wapi mama Tatu? Nimesharudi nyumbani. Ah, mbona mapema hivyo? Au leo haujafanikiwa? Sijafanikiwa wapi? Nimefanikiwa. Leo nimekutana na kidume kweli kweli. Alichonifanya ni balaa. Sina hamnaye kabisa. Pole. Vipi wewe? Umefanikiwa? Ndiyo, nimefanikiwa. Nimekutana na mwanachuo. Anajua mambo balaa. Nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy kweli kweli. Njoo basi unihadisie nyumbani, aliongea mama Tatu. Baba Tatu alikata simu na kuelekea nyumbani kwake. Turudi kwa Juma na mkewe. Baada ya siku mbili, Juma na mkewe waliruhusiwa kutoka hospitali. Juma mwanzoni alikuwa amemkataa mtoto wake kata kata, ila baada ya kupewa ushauri wa madaktari alimkubali japo kwa shingo upande. Mkewe muda wote alikuwa ni mtu wa kulia tu. Unalia nini mke wangu? Jikaze na uvumilie hivyo hivyo. Mungu ana makusudi yake katika hili, aliongea Juma huku akimpooza mke wake. Ndugu wa Juma walimkataa kabisa mtoto kuwa sio wa kwao. Tangu walivyotoka hospitali, hakuna hata mmoja aliyekwenda nyumbani kwa Juma kumuona. Yule mwanamke ana balaa kweli. Yaani mtoto wa kwanza anatuzalia kituko kile. Hivi kwanza yule ni mtoto au ndondocha? Aliuliza mama yake mzazi na Juma. Mama, yule mtoto atakuwa sio wa kaka Juma. Yule mwanamke lazima atakuwa amezaa na mwanaume mwingine. Ukute alivyokuwa na mimba alikuwa anatembea na mwanaume mwingine. Ndio maana Mungu kamlaani vile, aliongea mdogo wake na Juma. Kesho nitaenda kumuona. Mama, si ulisema hautaenda kwake wewe? Siendi kumuona mtoto, naenda kumuona huyo Juma. Nataka nikamuulize na nimwambie achague moja. Atuchague sisi au yule mwanamke wake. Kaka Juma anavyompenda yule mwanamke, mbona atachagua mke wake? Anampenda wapi? Juma yule mwanamke hampendi wala nini. Sema tu madawa yamemchanganya. Yule mwanamke kamrogea madawa. Ina maana unataka kusema kaka kapewa limbwata? Ndiyo, we hauoni. Mtu kamletea mkosi, kamzalia mtoto asiyeeleweka. Badala ya kumfukuza bado anaendelea kukaa naye, aliongea Mama Juma huku akisimama na kuingia ndani. Kutokana na mawazo na kukosa hamu ya mtoto, mke wa Juma alimchukua mwanaye na kwenda kumweka chumbani. Kisha yeye akabaki barazani. Alikaa barazani kwa muda mrefu akiwaza nini cha kufanya. Muda huo mume wake hakuwepo. Majira ya saa 3 usiku mume wake alikuwa amesharudi nyumbani. Mke wangu, huyu mtoto mbona umemweka ndani peke yake? Hebu nenda kamwangalie basi, aliongea Juma. Mke bila ubishi Alisimama kuelekea chumbani akamwone mtoto. Alifungua mlango na kuingia ndani. Alitoa neti kitandani na kutoa nguo ambazo zilikuwa zimemfunika mtoto. Baada ya kumfunua nguo na kumwangalia mwanaye, mke wa Juma alishtuka na kurudi nyuma huku akisema, "Ah, baba Tatu, baba Tatu, baba Tatu, baba Tatu." Sauti ya mke wake akipiga kelele ilimshtua Juma. Haraka alisimama na kukimbilia chumbani aliko mke wake. Vipi mke wangu, kuna nini? Ba. Mke wa Juma alitaka kutamka baba Tatu lakini alighairi. Niambie, kuna nini mke wangu? Ah, mtoto amenishtua sana. Niliona kama amebadilika. Amebadilika akawaje? Mbona yupo vile vile? Halafu mbona nimekusikia unamtaja baba Tatu? Kafanya nini huyo baba Tatu? Hata sielewi mume wangu. Labda atakuwa mawazo tu, maana nilishtuka sana. Punguza mawazo basi mke wangu, aliongea Juma, kisha akaondoka mule ndani na kumwacha mke wake akimnyonyesha mwanaye. Hivi nilichokiona ni kweli? Mbona kama mtoto alikuwa na sura ya baba Tatu? Haiwezekani. Au hii mimba ilikuwa ya kwake? Hapana. Kama kukutana naye, mbona nimekutana naye miaka mingi iliyopita? Miaka karibu ya 10 tangu nimekutana naye. Sasa inakuwaje leo mtoto wangu awe na sura yake? Aliwaza mke wa Juma. Alimnyonyesha mwanaye kisha akamlaza kitandani. Akatoka kuelekea barazani. Lakini mke wangu, ule muda unapiga kelele nilikusikia unamtaja baba Tatu. Nimekuuliza pale haujanijibu kitu. Yaani umenijibu juu juu tu. Itakuwa ulisikia vibaya mume wangu. Mbona sikutamka hivyo? Aliongea mke wa Juma. Alijua akisema kuwa alitamka baba Tatu, basi ugomvi ungekuwa mkubwa. Okay, sawa. Basi tushauriane. Tufanye nini kuhusu huyu mtoto? Tufanye nini kivipi mume wangu? Maisha yake tu. Unajua mpaka sasa hata jina hatujampa. Jina si anatoa baba. Mpe wewe jina unaloona litamfaa. Hapana, nakupa ruhusa wewe. Amua wewe mwanao tumuiteje. Mume wangu, huu ni mtihani. Lakini nakumbuka kipindi nipo mjamzito uliniambia kama mtoto atakuwa wa kiume basi utampa jina la baba yako au Kumpa jina la babangu yule haiwezekani. Mbona hayo yatakuwa matusi sana, na mzee huko kaburini anaweza akatoka. Tumpe jina lingine tu. Lakini ujue yule mtoto ni wa kwetu na anahitaji upendo wetu. Maneno yako inakuwa kama unamtenga. Yaani saizi hutaki hata kumpa jina la baba yako kwa kuwa tu amezaliwa na matatizo. Hivi nadhani akiwa mkubwa alafu akasikia kuwa babake mzazi alikataa kumpa jina la babake, unafikiri mtoto atajisikiaje? Sawa mke wangu, Mungu ana kusudi lake katika hili. Acha tumpe jina hilo hilo la marehemu baba. Kuanzia sasa jina lake atakuwa Ayubu. Maneno ya mke wake kuwa mwanae atajisikia vipi atakapokuwa yalimuingia Juma. Okay, sawa mume wangu. Nashukuru kwa upendo. Usijali. Halafu ule mkia tunaufanyaje? Mi sijui. Mi naona ni vizuri tukiukata saizi kwa kuwa bado mdogo. Maana kadri anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo anazidi kukomaa. Hivyo nadhani kesho nitaenda hospitali kumuuliza yule daktari. Kama itawezekana itabidi tumkate. Okay, sawa, haina shida mume wangu. Kiukweli nafsi yangu inaniuma sana. Kwa nini inakuuma? Kama jambo limeshatokea hatuwezi kubadilisha. Kinachoniuma ni kuhusu marafiki zangu. Ujue tangu nimejifungua hawaji hata kuniona.
Na wanaokuja wanakuja tu kumwangalia mtoto wangu wakanicheke. Hao ndio binadamu mke wangu. Ni jambo la kawaida hilo. Inabidi uzoee. Sawa. Alafu muda umeenda sana mume wangu. Twende ndani tukalale. Aisee, mimi silali saizi. Wewe tangulia kalale. Sawa. Alafu nilitaka kusahau kitu. Hivi yule askari aliyetusaidia usiku ule ulienda kumshukuru? Da. Aisee, nilishasahau kabisa. Nitaenda kesho asubuhi kumshukuru. Lakini nadhani itakuwa ni vizuri kama nitampa hata 10,000 kwa ajili ya mafuta. Maana katusaidia sana. Bila yeye ukute saizi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Sawa. Alafu wale vibaka una mpango gani nao? Wale mimi nimeshawasamehe mke wangu. Unajua hata nikisema niwafuatilie nilipe kisasi haitakuwa na maana. Watu wenyewe wanatumia madawa ya kulevya. Unaweza ukaenda ukasema ulipe kisasi, kumbe ukawa unajitafutia balaa. Unajua mtu anayetumia madawa bana huwa hajali chochote. Okay, sawa basi mimi naenda ndani kulala, aliongea mke wa Juma na kuelekea chumbani. Juma aliendelea kukaa pale barazani akiwaza. Akili yake bado ilikuwa haijakaa vizuri. Aliamua kukaa barazani kwa kuwa hakupenda kumwona yule mtoto. Alikaa pale barazani akiwaza hadi akapitiwa usingizi pale pale. Asubuhi ilipofika, alikuwa wa kwanza kuamka. Alienda chumbani kwake akajiandae, kisha akamwone mke wake. Akiwa njiani anaelekea kazini, alikutana na rafiki yake aitwaye Rashidi ambaye anajifanyaga mganga. Sikiliza Juma, kuhusu tatizo lako nimeambiwa mkeo amezaa mtoto mwenye mkia. Sasa mimi nataka nikusaidie shida yako. Unisaidie kivipi Rashidi? Nina dawa nataka nikupe ambayo utaenda kumwambia shemeji awe anamwogesha. Hiyo dawa itasaidia nini? Maana mwanangu ana mkia na pia ana sura ya ajabu sana. Sasa tukimwogesha hiyo dawa itamsaidia nini? Vya kumsaidia ni vingi. Kwanza ule mkia utamtoka na pia ile sura mbaya itakaa sawa. Rashidi, mwenzio kichwa changu hakipo vizuri kabisa. Hivyo nakuomba acha hizo habari zako. Ah, kwa hiyo utaendelea kuishi naye hivyo hivyo bila kufanya lolote? Juma hakumjibu. Aliongeza mwendo na kumwacha Rashidi akiongea peke yake. Akili ya Juma haikuwa pale. Alikuwa anawaza mbali sana. Mwili wake ulikuwa pale, lakini akili yake ilikuwa mbali sana. Aliendelea kutembea mpaka akafika kazini kwake. Kufika tu kazini, akaitwa ofisini na mkuu wa shirika lao. Pole na hongera Juma. Nimekupa pole kwa kuwa mtoto wako uliyempata ana mapungufu fulani. Lakini pia nimekupa hongera kwa kuwa mtoto ni mtoto tu, aliongea mkuu wake wa kazi. Asante boss. Nimepata taarifa kuwa mkeo kajifungua mtoto wa kiume. Hivyo hongera sana ndugu yangu. Unajua nimesikia mengi kuhusu mtoto, ila mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kitu gani hicho? Ni kuhusu mwanao. Nataka nikutie nguvu. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Hivyo naomba ujue kuna sababu ya wewe kupata mtoto wa vile. Naomba umpende na umpe mapenzi yote. Nina uhakika Mungu atakusaidia na kukuongoza katika hilo. Sawa mkuu, nimekuelewa. Halafu kitu cha pili ninachotaka nikwambie ni kuhusu kazi yako. Ni hivi, kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tumeamua kupunguza wafanyakazi. Hivyo kuanzia leo wewe sio mfanyakazi wa hapa. Ukitoka hapa nenda ofisi inayofuata kwa ajili ya maelekezo zaidi. Barua yako ya kusimamishwa kazi hii hapa. Ah, lakini mkuu, kosa langu ni nini? Kwa nini ghafla hivi? Kama unavyojua mkuu, nina majukumu mazito. Naomba msinisimamishe kazi. Nitaishi vipi mimi bila kazi? Aliongea Juma huku akiwa amepiga magoti, lakini hakueleweka. Baada ya kuona jitihada zake zimegonga mwamba, alisimama na kuelekea chumba cha pili kama alivyoelekezwa kwa ajili ya taratibu Za kusimamishwa kazi. Majira ya saa 9 usiku, Juma na mke wake walikuwa wamelala usingizi. Mke wake alitega alamu kuwa ifikapo saa 9 iweze kupiga kelele ili aweze kuamka na kumnyonyesha mtoto. Alitega alamu kwa kuwa mtoto wake alikuwa halii. Ilipofika saa 9 ile alamu ililia. Mke wa Juma akaamka ili amnyonyeshe mwanae. Lakini cha ajabu, baada ya kuamka alimwangalia mwanae pale alipokuwa amelala, hakumuona. Ah, mwanangu yupo wapi? Aliongea kwa sauti. Alimtafuta kitandani kote bila mafanikio. Alichanganyikiwa na kuanza kupiga kelele. Mwanangu, mwanangu, mwanangu yupo wapi? Mtoto wa Juma amepotea usiku wa saa 9 na hajui ameelekea wapi. Mtoto mdogo mchanga mwenye sura ya ajabu na mkia. Unadhani mtoto huyu ameelekea wapi? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza, ungana nasi ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Naamini utajifunza. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Amani. Maasalam.